Ifika muda swala una kijimsala chako unatandika pale unaswali. Kwa nini iwe hivyo? Swala za majumbani za faradhi ni swala za wanawake. Kina mama ndio ambao wameruhusiwa kuswali majumbani, wanaume wameruhusiwa kwa dharura. Lakini wanaume swala zao za sunna wanaweza kuswali nyumbani, mfano kablia, baadia au swala nyingine ambazo za qiyamu laili au swala za tahajjud hizo. Lakini zilizobaki za faradhi, kama msikiti uko karibu, lazima zikaswaliwe msikitini. Na ndio maana ukifuatilia aya za Qur'ani zinakuambia kwamba warka'u ma'a raki'in, na swalini pamoja na wenye kuswali, maanake rukuuni pamoja na wenye kurukuu. Ina maana kwamba swalini kwa jamaa. Pia wa aqimu swala, simamisheni swala. Haya mambo atakiwa ndugu zangu tuyaangalie kwa makini. Mwezi wa Ramadhani huu atakiwa tusikose swala za faradhi kuziswali kwa jamaa, kwa sababu kuswali swala kwa jamaa kunakuwa na fadhila kubwa zaidi kuliko kuswali swala peke yako. Mtume asema katika hadithi kwamba salatul jamaa tafdhulu, katika riwaya afdalu min salati alfadhi bi 27 daraja. Imepokelewa na hadithi ya Imam Bukhari na Imam Muslim, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, kwamba swala ya jamaa ikiswaliwa, swala ya jamaa hasa inamzidia thawabu zake mtu anayeswali peke yake kwa daraja 27, bi 27 daraja, daraja 27. Sasa wewe mwenyewe hujui umepata daraja ngapi? Halafu naambiwa kwamba umezidiwa 27. Je, zako zilikuwa ziko ngapi? Hadithi nyingine ikasema unazidiwa daraja 25. Sasa kwa mfano tu tuseme 25 ndio unazozidiwa, 25 kwa siku. Swala ziko 5 kwa siku, alafu umezidiwa daraja 25 kwa kila swala. Ina maana kwamba 25 mara 5 wewe umezidiwa, yani hapo umezidiwa yani ujira ama hayo malipo zaidi ya 100. Maana 25 mara 2 ni 50.